Matiang'i, ati Matiang'i anatembea peke yake. Ile kitu James Gakuya amesema ni ukweli. Ile kitu James Gakuya amesema ni ndugu lamu. Ile kitu James Gakuya amesema ni ukweli. Fred Matiang'i amekuwa akitembea peke yake, na huyu Fred Matiang'i hataki kutembea na wenzake. Unamkuta ako Masaini solo. Wewe Fred Matiang'i, tembea na wenzako, na ninakwambia wewe umekuwa ni project ya Rais William Ruto. Vile James Gakuya amesema ni ukweli. Wacha kutembea peke yako, tembea na wenzako. Hakuna Wakisii ni wangapi wanaweza pitisha Fred Matiang'i? Wakisii ni wangapi? Fred Matiang'i usipotembea na Rigathi Gachagua, utembee na George na tembea Kalonzo Musyoka, you are nowhere you to be seen. Utapotea na upotee kabisa. So mimi naunga mkono James Gakuya 100%. Na James Gakuya ndio governor wa Nairobi. Sasa nimesikia watu wengine hapa kwa hii bunge wananitishia ati oh, ukiongea maneno ya James Gakuya hapa tutakupiga. My friend, mimi siuziwangi uoga. Na hii Nairobi tutaipanga, na nimesema wale watu watapanga hii Nairobi ni Waluhya na Wakikuyu. So wewe kama utaki na ni running mate wa James Gakuya atakuwa Mluhya. Hiyo serikali ya Nairobi tutakuwa ndani fully, atakuwa Mluhya. So nimeona watu wengine wanatupigia kelele. Kama unataka kuwa governor, tafuta Siaya, tafuta Migori. Aya, kuna mwingine sijui ati anaitwa nani, sijui huyo mama huyo. Huyo mama mwenyewe hajai kuwa MP, hajai kuwa MCA, hajai kuwa women rep, hata hajai kojoa kwa parliament, ati pia anataka kuwa governor. Kwani si Nairobi ishaona ikiongozwa na mama? Wamama waende wapigie mabwana zao kwa nyumba. Waende na hata huyo mama hana bwana. Anaitwa nani? Kagure ama Kagure?
Kagure.
Hana bwana.
KPP.
Huyo KPP aenda atafute bwana atuletee kwanza. Na atuonyeshe bwana yake ako wapi. Hii Nairobi hatuwezi pea bachelor.
Bwanake alikufa, alikuwa George Saitoti, ndugu yangu.
Si atafute bwana mwingine.
Mimi niko hapa.
Kama George Saitoti, kama ni bwana yake alikuwa George Saitoti, si aende aoleke.
Mimi ndio bwana ya Agnes Kagure bwana.
Hii Nairobi haitaongozwa na mama.
Unaona? Mimi ndio bwana ya Agnes Kagure.
So endo waambie kwanza mtie mimba kwanza tuone.
Ako na mimba ya miezi 4.
Usikuje kutusumbua hapa na maneno ya ati Agnes Kagure.
Agnes Kagure. Wacha niambie, wacha nikwambie bro.
Agnes Kagure ni gari gani kwenda wapi?
Wacha nikwambie bro. Wewe ni Mluhya mwenzangu. Lakini mimi tunadiva kwa mahali pamoja. Hapa Nairobi farasi ni wangapi? Wawili.
James Gakuya.
Wacha nikwambie, mimi ndo nimesema farasi. Farasi ya kwanza ni Sakaja. Farasi ya pili ni huyu Agnes Kagure. Kwani hawa watu wengine wote si utulie.
Sasa unakuja kutuambia story ya Agnes Kagure.
Enda hapa, enda tu, enda kwa nini ya James Gakuya.
Agnes Kagure ni nani?
James Gakuya mwenyewe ako na bibi.
Gakuya ndio kusema.
Alifukuza bibi. Saya
James Gakuya amekuwa MP mara tatu.
mara tatu. Hatujakata James Gakuya alifukuza bibi.
Ametengeneza, ukienda kwa constituency yake, ukienda kwa constituency yake, wewe wezi na Nairobi haiwezi ongozwa na mama mwenye hajui kukojoa.
Unajua, are you aware? Are you aware? Are you aware that James Gakuya alifukuza bibi? Heri huyo mama ama Sakaja.
Huyo mama hajui kukojoa.
Mambo ni mawili.
Sakaja, Mbwekse haiwezi leta maendeleo.
Mambo ni mawili.
Mbwekse ni maendeleo.
Sakaja, sikiza nikwambie.
Mbwekse ni maendeleo.
Kwanza huyu anasema Mbwekse si maendeleo.
Ati Mbwekse, Mbwekse, Mbwekse ni maendeleo.
Tulia. Anasema Mbwekse si maendeleo.
Mtu mwenye amekula 9.2 bilioni ya watoto.
Sakaja huyu jamaa mwenyewe alibaiwa pikipiki na Sakaja.
Na nani?
Na Sakaja.
Sakaja mgani?
Sakaja alikubaiia pikipiki bwana.
Iko wapi pikipiki ya Sakaja?
Hiyo pikipiki ya mafuta
Hakuna siku Sakaja anaweza baia nani pikipiki?
wachana na hii anatembea alikubaia. Ile ya kwanza ya nani?
Sakaja hawezi, no.
Ile ya kwanza ni ya nani?
Sakaja anaweza baia nani pikipiki?
Sakaja alikubaia pikipiki bwana.
Ende mwambie mtu wa ngumi Mbwekse kuwa James Gakuya atamtoa asubuhi na mchana.
Sisi tunajua. Na unajua mimi nilikuwa na huyu jamaa.
James Gakuya atamtoa asubuhi na mchana.
Wacha nikwambie, mimi nilikuwa na huyu jamaa.
Tulikuwa na wewe wapi?
Tukaenda mpaka kwa ofisi ya Sakaja.
Wapi? Mimi hata Sakaja sijaionana na yeye.
Hiyo time alikuwa anasema yeye ni alikuwa anasema yeye ni spana boy wa Sakaja.
Sakaja ni nani? Wa wapi? Hebu tafuta.
Ulikuwa unasema kuna maclips mingi bwana.
Wapi?
Tafuteni clips ukisema wewe ni spana boy ya Sakaja.
Wapi? Wapi nilisema ati mimi ni spana?
Si ulisema wewe ni spana boy na Sakaja.
Naweza kuwa spana boy mwenye mtu mwenye hana akili kama huyo.
Sasa Akabaiwa pikipiki.
Na nani?
Wakati akasema, akaambia Sakaja ati anakataa Sakaja sababu alikataa kumbaia, alikataa kumpea plot.
Mimi nataka kuambia watu James Gakuya ndio gavana wa Nairobi, mtu asiwadanganye.
Ati alikataa kumpea plot.
Na sisi jamii ya Waluya na jamii ya Wakikuyu ndio tutaweka James Gakuya kwa kiti.
Sakaja, pea huyu jamaa nyumba, chema, pea huyu jamaa nyumba ya affordable housing akae huko ndani.
Peleka huko, enda waambie huyo Ngumi Mbwekse ameiba pesa ya watoto ya chakula 9.5 billion.
Acha mchezo bwana. Sakaja, nimekuambia farasi ni wangapi?
Enda umwambie arudishe pesa ya watoto.
Farasi ni wangapi? Sikiza, bro, tulia, tulia.
Mama mjana anatoa shilingi 5 ya chakula, alafu Sakaja anatoroka naye.
Farasi Nairobi ni wangapi? Farasi Nairobi ni wangapi?
Ya James Gakuya ndio farasi peke yake iko.
Kama sio Sakaja nakula ni Agnes Kakure.
Sakaja ni nani? Peleka huyo mama aende akojoe kwanza kwa parliament tumujue.
Na amesha huyu kwanza anajua waziri wa kwanza katika kaunti ya government ya Nairobi, anajua anaweza hesabu wa kwanza wanne.
Huyo mama mwenye hata hajui kukojoa. Enda
Huyo mama alikuwa kwa county government ya Nairobi wakati wa Kidero.
umwambie akojoe kwa parliament kwanza, akuwe MP ama akuwe women rep ama ndio tumjue.
Bwana, wewe unatuambia nini?
Huyo ni failure.
Wewe nikukuuliza tu swali.
Sasa James Gakuya.
James Gakuya
Sasa umeanza kuongea.
na Agnes Kakure.
James Gakuya.
Na Agnes Kakure.
Agnes ni nani?
Hata wewe umeona James Gakuya hata sura yake mwenyewe kwa ballot haiwezi.
Agnes ni nani? Agnes ni nani? Agnes ni nani?
James Gakuya ako na pesa. Edo mwambie aweke hiyo pengo yake aweke kwanza meno.
Wacha
Aweke kwa hiyo pengo meno.
nikwambie ndugu yangu.
Ako na pesa, si ako na pesa?
Wacha kushinda.
Kama hana pesa ya kuweka meno, akuja Agnes Kakure ama Sakaja ampe.
Wacha kushinda.
Hiyo nayo ndio ndugu wako.
Sakaja ni nani? Wewe ndio tafute Ngumi Mbwekse.
Sakaja, kumi ni Mbwekse ama Agnes Kakure.
Mimi James Gakuya ndio governor.
Na hiyo mimi nimekuambia.
Bazu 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 bazu. Huyo ndio ako. Wewe ndio tafutie huyo mama yako, na kuna Ngumi Mbwekse mwenye hana maana huyo. Ati mtu anakuja kutuambia hapa ati Sakaja. Sakaja amekula pesa ya watoto wa mama wanaishi kwa mabati wanatoa shilingi 5 kila siku. Kobole kobole daily. Sakaja amebeba pesa ameenda kujenga nyumba London. Unakuja kutuambia nini? Huyu mama yako huyu ati sijui anaitwa na huyu mama.
Bana, wacha mimi niwaambie. Haya, tulia.
Enda waambie huyo mama.
Unajua huyu anatusi mama, lakini huyo mama angekuwa mama angesaliwa.
Huyo mama hawezi. Huyo mama hawezi.
Uko na mama wewe? Uko na bibi kwa nyumba?
Sima niko na mama yangu.
Na uko na bibi kwa nyumba? Na mbona unatusi Agnes Kakure?
Agnes Kakure hawezi kuwa gavana wa Nairobi.
Na wezi. Okay, tuambie reason.
Hata kwa Yesu Kristo, huko Yesu Kristo hakuna siku Mungu alichukua mwanamke akakuwa kiongozi mahali.
Okay. Unamaanisha Agnes Kakure akishinda uchaguzi 2027 2027 utajinyonga.
Biblia gani? Nairobi haiwezi ongozwa na mama. Nairobi inaongozwa tu na mwanaume.
Utajinyonga, utajinyonga.
Na huyo ni James Gakuya Bazu mwenyewe.
Agnes Kakure, huyu jamaa ako na njaa. Tumia ye, peana namba Agnes Kakure akutumie pesa.
Sitaki. Kwani nimekosa?
Peana namba, peana namba. Agnes Kakure.
Ningetaka na kupeana namba ningepea hata James Gakuya.
Agnes Kakure, peana namba hapa.
Sio nipee huyo mama mwenye
Bwana Sakaja, nasikia huyu kumbavu ya mtu, peana namba.
ati Sakaja ni nani?
Peana.
Hata we mwenyewe una support Sakaja na uko njaa, huna chochote.
Hao viongozi wawili. Hebu hii kodi na hii unazalinganisha.
Na mimi nimetoka kazi.
Hii kodi, hii kodi na hii. Kwani mimi nimetoka wapi?
We uoni hiyo pikipiki,
Mimi nimetoka wapi? Mimi nimetoka wapi? Pikipiki kwanza urudishie Sakaja wewe.
angalia matunda ya DCP.
Rudishia Sakaja.
Wewe angalia matunda ya DCP. Wewe songa.
Hii ni Sakaja, hii ni ya Sakaja, hii ni ya Sakaja, hii ni ya Sakaja hii.
Matunda ya DCP wewe toka. Sakaja anaweza nunulia nani?
Hii ni pikipiki ya Sakaja. Na
Matunda ya DCP wewe toka.
Agnes Kakure anafungulia bibi yako biashara by force.
Hii ni matunda ya DCP.
Agnes Kakure, wewe kama mama, wewe kama mama Agnes Kakure, fungulia hii mtu bibi ya huyu jamaa biashara.
Agnes ni nani? Agnes ni karia kwenda wapi? Mimi ninajua James Gakuya peke yake.
Bibi sasa James Gakuya ndo unakufa njaa.
James Gakuya, tuangalie mashini.
Na mbona wena ananiambia yeye ni mtu wa James Gakuya na ananiomba 100 kwenda kukula kwa nyumba.
Hii ni mashini ya DCP ndugu yangu. Je, na wewe unaweza tu kutoka magharibi. Mimi naitwa Dennis Wanjala kwanza. Sisi kama jamii ya magharibi kuna watu wamekuja kutujaribu imani yetu na jamii yetu. Mimi nataka kuwaambia hapa ukweli. Kuna shida kule Ikolomani, shida ya gold. Ati Rais William Ruto anaamka tu siku moja anakuja na investor ati afukuze watu pale Ikolomani, ati anachimba gold. Wewe rais, si kuna gold iko Siaya, si kuna gold iko Migori, kwa nini usipeleke huyo investor huko? Sasa nimesikia ati rais ameenda kukochi Musalia, amekochi Wetangula, ati sasa watu walete vita hapo, ndio Wetangula na Musalia waende kwa meza ati wadiscuss vile watakula gold. Sisi watu wetu waendelee kuangamia.
Sisi kama jamii ya Magharibi, sisi tunajua kiongozi wetu ni George Natembeya, na George Natembeya alishatoa statement. Na mimi nataka kumwambia rais, sisi kama jamii ya Magharibi hautaleta polisi kukuja kuua watu wetu. Watu wetu wanauawa sababu ya dhahabu. Ile dhahabu ambayo iko hapo ni ya watu wa Kakamega. Wewe usituletee mafore na kukuja kutunyanyasa. Nimesikia hata gavana wa Kakamega amepromisiwa pesa ati akimanage kutoa watu pale Ikolomani, eti kuna kiwango yake ya pesa atapewa. Sio yeye peke yake, wakiwa na huyu Savula, huyu Savula mlevi, mtu mjinga huyu, mtu ati anajifanya yeye ni mtoto wa pasta. Pia yeye ako kuhesabu ya kupewa pesa after kumanage kutoa watu wetu wapi? Kutoa watu wetu pale Ikolomani. Mimi nataka kuambia jamii yetu, in Western region we have been having as useless leaders who cannot fight for their own community. Mbona Rais William Ruto hakuchukua investor akapeleka Siaya achimbe migodi huko?
Tunahurumia.
Kwani huko hakuna gold? Ameona sisi kama jamii ya Western tuko na upungufu wa viongozi ambao hawezi pigania haki yetu. Sasa saa hii watu wetu wanapigwa marisasi, wanauawa, watu wetu wanataka wakuwe squatter. Nataka kumwambia rais, hakuna Mluya atakuwa squatter na watu wetu hawatakuwa squatter. I want to take this to the bank and I told you, if you are searching for a war in that area, we are going to give you one. Hatutakubali jamii yetu kunyanyaswa. Na mimi nataka kuambia watu wa Ikolomani, kaa hapo hapo, ndio baba yako aliishi, ukamzika hapo, ukazika mama yako hapo. Usikubali kutolewa kwa boma yako ati sababu Musalia Mudavadi anataka kujibenefit, Moses Wetangula anataka kujibenefit, aya Oparanya anataka kujibenefit, aya huyu Savula anataka kujibenefit, alafu gavana wa Kakamega pia amepromisiwa billions of money ili wawadanganye nyinyi mtoke. And we have information ati wanataka kupeana kila mtu 20,000 20,000, kila household 20,000. 20,000 inaweza nunua nini? Alafu hii pesa yote ambaye inataka kutolewa inaenda kwa mikono ya watu wangapi? Watu watatu. Huyo ni Musalia, Moses Masika Wetangula na gavana wa Kakamega Barasa. Na mimi nataka kuambia watu wa Ikolomani, watu ambao wanaenda kuwauza na mtaenda kuumia ni watu watatu: Wetangula, Musalia Mudavadi na Oparanya. Wanatoa pesa billions of money wakule, wakuja kuwaondoa cha nguvu, na wamesema watapeleka hapo polisi ili muendelee kuhangaika. Mimi nataka kuambia serikali, kama mnataka kutoa watu wetu, kila mtu akuwe compensated with 3 million, 3 million, 3 million, 3 million, 3 million ama 5 million, 5 million. Watatoka salama, watafute mahali, watafute mashamba ili watu wao, lakini watu wetu hawatakuwa squatter. Rais, take that to the bank. Na hapo kutatoka vita ingine kali sana. Huyo investor, and I want to tell that investor who want to put a company in Ikolomani, you are not going to put any company in Ikolomani. We will chase you out. We will chase you. Hapa nimesikia James Gakuya amesema ati